Kamati ya tuzo za ligi kuu ya soka Tanzania bara imemchagua kocha wa Yanga Mwinyi Zahera kuwa kocha bora wa mwezi Novemba, akiwashinda kocha mkuu wa Coastal Union Juma Mgunda na kaimu kocha mkuu wa Alliance FC Gilbert Dadi aliyoingia nao fainali. Zahera aliongoza timu yake kupata pointi 10 muhimu baada ya kushinda michezo mitatu na kutoka sare moja, ambapo Yanga ilifunga Mwadui magoli 2-1 mjini Shinyanga, akaifunga Kagera Sukari magoli 2-1 mjini Bukoba na pia ikiifunga JKT Tanzania magoli 3-0 katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Yanga pia ilifungana goli 1-1 na Ndanda katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam na hivyo kuwa kileleni katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mgunda aliingia fainali kutokana na mafanikio ya Coastal Union kwa mwezi huo, ikishinda michezo yote miwili iliyocheza, ambapo ilifunga Stand United magoli 2-1 ugenini mjini Shinyanga na kuifunga Ndanda goli 1-0 mjini Tanga, na timu hiyo kushika nafasi ya 6 katika msimamo wa ligi. Naye Gilbert Dadi aliingia hatua hiyo ya fainali kutokana na mafanikio ya Alliance kwa mwezi huo, ambapo ilishinda michezo yote miwili iliyocheza na kuchupa kutoka nafasi ya 20 ambayo ni ya mwisho katika msimamo wa ligi hadi nafasi ya 17. Alliance iliifunga Singida United goli 1-0, kisha pia ikiifunga Mtibwa Sugar goli 1-0, mechi zote zikifanyika uwanja wa Nyamagana Mwanza. TFF ina utaratibu wa kuwazadia wachezaji bora wa kila mwezi, huku pia mwisho wa msimu kukiwa na tuzo mbalimbali zinazohusu ligi hiyo, ambapo msimu wa mwaka 2017-18 kulikuwa na tuzo 16 ambapo zilitolewa kwa washindi wa kada mbalimbali. Katika hatua nyingine, mshambuliaji wa timu ya Yanga ya Dar es Salaam Heritier Makambo amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Novemba wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara TPL msimu huu wa 2018-19. Makambo, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, alitoa tuzo hiyo baada ya kuwashinda wenzake wawili Saidi Dilunga Ruvu Shooting na beki Abdallah Shaib Ninja wa Dar es Salaam Young Africa alioingia nao katika hatua ya fainali katika uchambuzi uliofanywa Dar es Salaam wiki hii na kamati ya tuzo ya TPL inayotolewa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Kwa mwezi huo wa Novemba, Yanga ilicheza michezo minne pekee ambapo Makambo alitoa mchango mkubwa kwa Yanga kupata alama 10 ikishinda michezo mitatu na kutoka sare moja ikiwa nafasi ya kwanza, ambapo mshambuliaji huyo alifunga magoli matatu muhimu, huku Abdallah Shaib Ninja naye akitoa mchango wake mkubwa katika mafanikio hayo ya timu ya Yanga kwa mwezi huo, hasa kwenye safu ya ulinzi na kuwa moja ya timu zenye ngome imara kabisa ya ulinzi katika msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara TPL msimu huu wa 2018-19.